The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kweli, basi twende mara moja. Twende mara moja tu. Mkutano huo. Jina ni mwili wa dhambi. Hebu twende kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Kwa sababu ipo. Ufunuo mzuri sana. Warumi sura ya 6 mstari wa 6. Anasema, kujua hili Baba, ikiwa haijulikani, mtu huyo hayuko katika chochote. Unaona, kujua jambo hili, ili utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi uharibiwe, ili tusitumikie dhambi tena. Sasa kwa nini Paulo anasema ili mwili wa dhambi uharibiwe? Kwa sababu haijaharibiwa. Heri, unaona hapa. Lakini sisi tulikufa pamoja naye kwa sababu yeye aliyeifia dhambi. Angalia jinsi anavyosema mstari unaofuata. Mstari wa 7 unasema, samahani. Inasema kwa sababu yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa maneno mengine anazungumza juu ya dhambi, lakini anasema kwa sababu yeye ambaye amekufa amehesabiwa haki kutoka kwa dhambi. Kwa maneno mengine, mfumo unafikiri kwamba kuna dhambi kwa sababu ya aya za namna hii, kwa sababu hazina ufunuo, hazijaangazwa. Na mtu ambaye hajaelimika anaweza kusoma mstari ule ule uliousoma, lakini wewe umeelimika. Halafu watu hawa hawaelewi kwamba wanatembea na farasi juu yao na papa, kama ninavyowaambia. Mwili wa dhambi. Hiyo lo, na hawaoni makaburi, makaburi yakikua katika neema. Hawaoni kwa sababu sisi kama tumekufa, nasema palipo na wafu kuna makaburi. Mtu akifa huwa anampeleka wapi? Kwa makaburi. Naam, hapa tunazungumzia makaburi ya mzee wa wale wa kukua katika neema. Sasa nisikilize, uliyebarikiwa, kwamba ukijifunza kulitendea jambo hili vyema na mwili wako na unajifunza kuzungumza nao, sipati hii. Ni heshimu. Kwa sababu wewe ni mtu aliyekufa, wewe ni maiti ambayo hutakiwi kuja hapa kunisumbua kwa uchungu na hali. Na unapaswa kujifunza kukabiliana nayo. Kwa sababu tazama, sijajifunza kabisa. Nilikuambia kwamba siku zile ile sauti ilinitokea, nilisikia ile sauti iliyoniambia hiyo ni appendicitis. Nami nikasema, tazama, unazungumza sasa. Kwa sababu tazama, nitakuwa na umri wa miaka 65 sasa. Ei Baba, kwa kawaida sionekani au sihisi umri huo. Nadhani nina umri wa miaka 42 nilipoanza huduma, kwa sababu sisi sote katika Kristo Yesu, wakati ufahamu wetu unapotiwa nuru, tunaona mbali na tunaona kila mtu mzuri. Lakini inabidi ujue jinsi ya kukabiliana na makaburi haya, kuhakikisha kuwa iko kwenye kaburi lake kila wakati, kwamba mwili wako mzee ambayo imejaa tamaa za udanganyifu si za kweli, kama inavyosema katika Waefeso 22, kuvuliwa nguo ya mzee ambaye ameharibika. Usiruhusu ifanyike kwako kama kwa baadhi ya ndugu huko Miami ambao waliposikia nikihubiri walitaka kunipita. Wakasema, hapana, sisi tayari ni wakamilifu. Na ndipo wakaitwa waliokamilishwa. Na kisha kwa kuwa walikuwa wakamilifu hawakupanda. Walikutana mahali ambapo hakuna mtu aliyetaka kulipa na hakuna mtu aliyetaka kupanda, na hapo kioski kilianguka. Ajabu. Yeyote anayegeuka kutoka hapa na kuondoa macho yake kutoka kwa mtu Yesu Kristo, anaanza kuwa na ndoto na anaanza kuona mambo. Kila mtu anayeondoka hapa anaanza kuona miujiza, anaona milango na kusema, angalia huko, hiyo ni bora kuliko vile Jose Luis alisema. Na wanazunguka na kuwapa wanafanya vizuri kuliko mimi. Na kisha kuna njia ambazo zinaonekana kama maisha kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kisha yule mzee, inachofanya ni hiyo dini haielewi.
Niliandika hapa dhambi iliondolewa, lakini mwili ambao dhambi ilikaa upo mpaka sasa. Ndiyo maana Paulo alisema kufa ni faida, kwa sababu wanakuvua mwili wa unyonge. Yaani kufa. Nilipozungumza kuhusu kumkabidhi shetani mtu aliyebarikiwa wiki iliyopita. Nikikukabidhi kwa shetani na maanisha ikiwa wewe ni mwasi na unatembea huku na huku ukitoa ushuhuda mbaya na nakukabidhi kwa shetani, ni lazima unitumie zawadi na kusema asante mtume, kwa sababu unanivua papa huyo, unaondoa ule mwili wa unyonge. Hata kama ni hivyo, naweza kwenda kwa wingu la mashahidi na kukuhudumia kutoka huko. Na kutoka huko sikosi mkutano wowote. Kwa hivyo anayechukizwa kwa sababu ametiwa mikononi mwa shetani hajui anachosema. Kuna watu ambao hawawezi kukabiliana na mwili wao na tazama, ikiwa hujui jinsi ya kushughulikia na utatoa ushuhuda mbaya, ni bora uende kwenye wingu la mashahidi. Naam basi. Tazama. Tunapozungumza juu ya dhambi, ili mwili wa dhambi uharibiwe, unapaswa kuelewa kwamba Paulo hajipingi. Kwa mfano, ikiwa Paulo anakuambia katika Waibrania 9:9-26 inasema kwa njia nyingine, ingemlazimu kuteseka mara nyingi tangu mwanzo wa ulimwengu. Lakini sasa nikizungumza miaka 2000 iliyopita wakati alipotoa dhabihu msalabani. Lakini sasa katika mwisho wa nyakati. Kumbuka kwamba karne zilikamilishwa hapo. Kulikuwa na kusimama kwa sababu kwa kuunganisha mbingu na nchi. Wakati wa kuhalalisha. Hiyo inaitwa nini? Katika kuzipatanisha mbingu na nchi, Wakolosai 1:17 ama ni 20:17 hadi 20, mahali fulani karibu. Kwa kuzipatanisha mbingu na ardhi, ulimwengu huu ulikoma kuwako. Kwa hiyo sisi ni kiumbe kipya. Tumekufa kwa dhambi. Kabla hujazaliwa ulikuwa tayari umekufa kwa dhambi. Kwa kweli nilikuwa nikimwambia bibi mmoja, tazama, unajua kwamba hujawahi kuwa mwenye dhambi, kwamba ulizaliwa mkamilifu. Naye akafumbua macho yake. Akaniambia, Mariamu Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Nami nikamwambia, vema, unaomba vibaya kwa sababu Kristo alipokufa katika mwisho wa nyakati. Uliuzwa kwa wingi na dini kwa muda mrefu, hata bado unafikiria juu ya dhabihu, juu ya kuku waliokufa, juu ya misa, juu ya novena, ukijiruhusu kudanganywa na wale makuhani waongo na uongo huu wote wa Rumi. Huyo ni kahaba mkuu. Papa ndiye kahaba mkubwa zaidi duniani. Ndiyo maana itaangamizwa kwa moto. Kwa sauti, tazama. Kwa tarumbeta ya mwisho itaharibiwa. Utakuwaje na huo ujinga? Na maswali ya dini kama vile nitapotea, shetani amelegea, mambo ni mabaya sana, na kwa maungamo hayo namna hiyo. Je, hujui kwamba karne ziliisha? Na hapa inasema kwamba mwisho wa nyakati alionekana mara moja tu kwa dhabihu yake mwenyewe ili kuondoa dhambi. Dhambi iliondolewa njiani. Kile ambacho hakikuondolewa ni pale ambapo dhambi ilikaa, ambao ni mwili wa dhambi tulio nao juu yake. Na kama huna nuru, basi unafikiri uko katika dhambi. Lakini uko katika ukamilifu, katika mchakato huo uko. Roho yake pamoja na sadaka moja Tulikuwa wakamilifu milele. Tazama, nitakusomea huko katika Waibrania 10:14. Angalia anavyosema. Anasema mstari wa 14, kwa sababu kwa moja tu hakuna haja ya matoleo zaidi, kwa toleo moja tu aliwafanya wale waliotakaswa kuwa wakamilifu milele. Na Roho Mtakatifu anashuhudia. Mstari wa 15 anasema, na Roho Mtakatifu anatushuhudia vivyo hivyo, kwa maana baada ya kusema, hili ndilo agano nitakalofanya nao, kwa sababu sikuweza wakati ule. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu katika nia zao, katika mioyo yao, na katika akili zao nitaziandika. Anaongeza, na sitazikumbuka tena dhambi zao na makosa yao. Sitakumbuka tena kwamba ulikuwa mwenye dhambi.
Bila shaka, kwa sababu katika agano hili Kristo alipokamilisha kila kitu, wateule wote ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima, wote waliochaguliwa tangu awali, wakati wanazaliwa, wanazaliwa tayari wameokolewa na wamekamilika, lakini hawajui. Huo ndio ujumbe wetu wa kukua katika neema, tukiongoza mataifa. Kuwasilisha kila mwanaume mkamilifu, hata ukimwona anatambaa, hata ukimwona amevaa alivyovaa. Yeye ni mkamilifu. Lakini bila kujua, ndiyo maana unaona hivyo. Lakini mara tu anapojua yule aliyekufa anafufuka. Mara tu unapoelewa kile Kristo alifanya. Na kama mtu yeyote akitoa sifa kwa damu ya Yesu Kristo, ni mtumishi huyu na huduma nzima inakuwa katika neema. Usiniambie kwamba wainjilisti huheshimu damu ya Kristo na Wakatoliki kidogo zaidi. Hakuna anayeheshimu damu ya Kristo kama huduma hii. Ninyi ni waasi, wakufuru wa damu ya Yesu, maadui wa msalaba wa Kristo, ndivyo mlivyo. Kuzungumza na mfumo wa kidini wa Kiprotestanti. Damu aliyomwaga iliteketeza karne nyingi, ikakamilisha maisha yetu, ikaondoa dhambi, iliharibu shetani, ilikuletea uponyaji, ikakuletea mafanikio. Lakini kama hujui, basi unatembea kama mzururaji. Unazunguka kulalamika kuhusu jinsi mambo ni mabaya, nini mwaka jana, jinsi hii ilitokea. Hapana, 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 heri. Angalia, umekosa treni. Ulikosa treni. Kwa hivyo kaa pale treni inapopita, nasema, ingawa hii ndiyo treni. Unatazama treni, ingia kwenye treni hii ili uweze kupata yako nafasi yenye nguvu. Na unapaswa kuelewa kwamba umekufa kwa mwili. Anasema Paulo, tutaishi vipi katika hali ile ya maisha tuliyokuwa nayo hapo awali? Ikiwa sisi ni wafu kwa mambo ya dhambi, tumeifia sheria, tumekuwa huru kutoka kwa Ibilisi, tukiwa huru kutokana na hukumu. Barikiwa, kuna mengi tuliyopewa. Habari. Wakolosai 2:11. Angalia kama hii inakuambia kitu kimoja. Anasema, katika yeye ninyi pia mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kutoka kwenu, kwa tohara ya Kristo. Tazama anachokuambia Mtume Paulo hapo. Mlitahiriwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono. Hii ni kusema kiroho. Inasema kwamba ingawa una mwili wa dhambi, dhambi iliyoandikishwa ndani yake ilitupwa, sawa, usiatie maanani. Kwa maana sitazikumbuka tena dhambi zao na makosa yao. Mtume, basi tunaweza kuwa na tabia mbaya. Ukitaka, kila kitu ni halali kwako. Ikiwa unataka, endelea. Kwenye kadi hiyo ya mkopo ambayo ni kadi kwako ambaye umekamilika. Halo, lakini anayeelewa hili hafikiri hivyo. Ni sawa kwa watu wa nje kusema hapana, watu hao wanaishi kwa ufisadi. Lakini sio wale walio ndani, kwa sababu sisi hapa tunaeleweka, na ingawa tuna nafasi kubwa sana, hatutaishi tunavyotaka. Hapana, kwa sababu unajua kwamba unachopanda ndicho unachovuna. Huo ndio ufunuo mkuu wa huduma hii. Unachopanda unavuna, kibarikiwe. Ukimdanganya ndugu, utavuna. Ikiwa una tabia mbaya, kila kitu unachofanya kinakuja malipo. Kwa sababu hukumu huanza katika nyumba ya Mungu, katika familia ya imani. Sisi ndio tunapaswa kuwa mfano ya lulu hii nzuri ya bei nzuri ambayo tumepata. Huu ni upendeleo, heshima, upendeleo. Upendeleo na heshima. Uko katika mambo ya Mungu aliye hai, Mungu aliyezaliwa mara ya pili. Mungu aliyemaliza kila kitu msalabani. Na majambazi wa wale mitume 12 waliharibu. Na yake Injili ya uongo ya tohara, Injili ya Uyahudi kwamba kilichokuja ni kuharibu ulimwengu. Kwa hivyo heri, tuko katika nyakati za thamani, nyakati za matengenezo. Hebu tusome Warumi 6:2 ili uone jinsi ulivyo. Wabarikiwa wote vipi? Anasema Aya ya kwanza, samahani, 1 na 2 na 3. Tuseme nini basi? Je, tutavumilia katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Ukiwa umekufa kwa dhambi, tazama jinsi Paulo anavyozungumza. Hakuna njia ya kufanya hivyo ikiwa umeangaziwa. Ikiwa hujaangazwa, unaendelea vivyo hivyo, ukisema heri, lakini kwa kweli hujaelewa ujumbe huu. Nanyi mnajiruhusu kutumiwa vibaya kwa makusudi ya mwili na uongo ulio nao mwilini mwako, ukiwaacha watawale. Wakati unachopaswa kufanya ni kuutawala mwili huo. Anasema hakuna njia. Kwa sisi tulioifia dhambi, tunawezaje kuendelea kuishi ndani yake? Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Tulibatizwa katika kifo chake, si kwa maji. Lakini wainjilisti na Wakatoliki wanaamini kwamba kuongeza maji kutawasaidia, lakini hiyo haifanyi kazi na maji. Katika hilo huna budi kuongeza sayansi, ufunuo kuhusu mwili huo wa mauti ili uweze kuutawala. Ikiwa sivyo, itakula ukiwa hai. Unazungumza juu ya mwili wa dhambi, kile shetani aliharibu. Mwili huo ni mwili wa uongo. Ni kuta nne za uongo ulizo nazo karibu nawe. Ukuta pekee ulio nao ni dari. Kuangalia kuelekea Injili ya wasiotahiriwa, kwamba huko unaona kwa uwazi sana, lakini kilicho karibu nawe ni giza. Lazima uweke macho yako kwenye mambo ya juu, na si katika mawingu, bali katika mambo ya juu. Tazama hapa katika mambo ambayo Injili ya kutotahiriwa iliweka kichwani mwako, kwa sababu kuna maisha yako yaliyofichwa. Kwa hiyo, heri, nadhani huo ni ufunuo wa kutosha. Ilikuwa ni ujumbe katika lugha. Wale wenye kipawa cha kutafsiri walinielewa vyema. Walio nje hawaelewi chochote. Hawa hawaelewi chochote, masikio yao yamejaa mechi za kidini, mechi ya Kipentekoste, mechi ya Kiinjilisti, Baptist, mechi ya Kikatoliki iliyojaa mechi. Ukiwasha kama roketi wangeruka. Lakini wewe uliye na kipawa cha kutafsiri, umenielewa vyema kwa sababu wewe ni mtaalamu. Natangaza kuwa umebarikiwa. Ninatangaza kuwa unatawala maishani. Ninasema kwamba uzima wa Yesu unadhihirika katika mwili wako, kwamba mwili huo ukuhifadhi afya yako. Wenye mafanikio hakuna malalamiko, hakuna nafasi ya malalamiko. Kuna nafasi ni sifa. Ninasema umeelewa, heri. Wewe ni mjuzi sana. Wewe ni mmoja wa wale wanaokuwa katika neema. Wewe ni mmoja wa wanaoendelea mbele, ambayo daima hutuongoza katika ushindi. Ubarikiwe kwa kila baraka. Ninasema kwa heri hadi mkutano ujao. Nakupenda sana.